Watu wa Mungu. Sawa. Kuna siku shetani anataka kunichanganya, Mungu angalie baba yangu. Sawa. Kwa hiyo ikishatokea baba amejitenganisha na Mungu, amekata mnyororo mzee. Sio?
Amen.
Mzee amekata nini? Mnyororo. Kuna wengine huko tumeunganika, lakini mnyororo hapo mfanye baba akaukata. Alafu yeye ndio yuko juu kabisa pale. Kwa sisi tunabaki huko tunaning'inia ning'inia huko chini. Baba yetu amejitenganisha na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Liko tumaini. Mungu anainua kianzilishi kipya. Sawa sawa. Huwa anainua kianzilishi kipya. Akasema mimi ni Mungu wa baba zako Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Biblia inasema Musa akaficha uso wake. Akamwambia vua viatu. Akavua. Kwa sababu hapo unapokaa ni nchi takatifu. Akasema sasa Musa sikiliza. Hapa tulikuwa tunasoma sasa. Musa sikiliza, nimesikia kilio cha watu wangu Israeli, nami nimeshuka ili niwatoe. Sasa swali linakuja, kama Mungu umesikia kilio cha watu wako Israeli, kwa nini usiende Misri uje huku Midiani? Kwa sababu Musa hakuwa Misri. Musa alikuwa Midiani. Yaani kuna watu wanateseka wako Misri, badala ya Mungu kuwatoa kwenye shida hapa Misri, Mungu anasafiri anasema nina mwanangu yuko Midiani. Hapa Misri hapana mtu hapa. Sawa? Yaani katika wana wa Israeli hakuna mtu hapa. Kwa hiyo nafanyaje? Kuna mwanangu yuko wapi? Yuko Misri. Alafu ana uchungu na watu wangu. Ana uchungu kwa sababu kwa mara ya kwanza alipoona watu wangu wanaonewa, aliua Misri mmoja. Sasa kuna watu wana uchungu na hii injili tunayoifundisha. Kuna watu wana uchungu nayo. Yaani ukitaka ukosane naye, leta matakwa yako kwenye injili. Mkitaka urafiki wenu ufe, lete mapenzi yako kwenye hiyo injili. Lakini kuna watu hawana uchungu na hii injili tunayosema. Kuna watu hawana uchungu kabisa. Yaani kuna watu hawana hisia kabisa kama Yesu aliteseka kwa ajili yetu. Na okay, Yesu aliteseka. Si aliamua kuteseka. Kuna watu hawana uchungu. Walikuwepo Waisraeli wengi walikuwa wanajua hapa sio kwetu. Wakubwa kumzidi Musa nani? Umri. Lakini hawakuwatetea wenzao wakati wanapigwa. Musa mtoto kuzaliwa, mdogo kuzaliwa, anatoka na uchungu, anasema haiwezekani umtese ndugu yangu, haiwezekani. Kwa angalia, kuna kitu ambacho Mungu kabla anasema anatafuta mtu. Lakini ni mtu gani Mungu anamtafuta? Anatafuta mtu ambaye wivu wa Bwana uko ndani yake.
Amen.
Ambaye anapoona vitu hawezi kuvumilia vitu vya ajabu vinafanyika kanisani, hawezi kuvumilia.
Amen.
Wala hawezi kusema sisi baba yetu ndo atakagi. Ukiona mtu anasema baba yetu atakagi, hiyo kitu haijaingia kwenye moyo wake bado. So sawa?
Amen.
Yaani nafundisha injili na leo wanangu kanisani, alafu baadaye wakisimama nasema hiki baba hataki. Lazima ufike zamu ya kusema hiki sikitaki.
Amen.
Maana yake hicho ni cha kwao sasa. Sio tena cha baba, kimekuja kwa watoto.
Amen.
Hata baba asipokuwepo wanasema hii hapana. Baadaye watu wanasema yaani huyu naye amekuwa kama baba yake, kama baba yake. Na ndio tafsiri ya baba. Yaani ukisikia nawaambiaga watu, kama wewe unaniambia mimi ni baba yako wa kiroho au fanani nilivyo, wewe sio mwanangu. Kwa sababu ninyi hamjajua tafsiri ya baba. Bwana asifiwe.
Amen.
Nyinyi mnajua baba ni yule aliyekuzaa. Sawa? Wayahudi walikuwa wanajua tafsiri ya nani? Ya baba. Yesu alisema hivi, mimi ni mwana wa Mungu. Aliposema ni mwana wa Mungu, Wayahudi wakaokota mawe wakataka kumpiga. Akawauliza, nimeponya wagonjwa, nimefufua wafu, ni kwa nini mnataka kunipiga na mawe? Wakasema, kwa sababu wewe mwanadamu unajifanya kuwa sawa na nani? Na Mungu. Kumbe baba maana yake nini? Baba ni mtu ambaye niko sawa naye. Tafsiri ya baba ni mtu ambaye tunafanana. Hatufanani sura, misingi yetu, misimamo yetu, imani yetu inafanana.
Amen.
Ninachosema dhambi na mwanangu anasema dhambi. Ninachosema sawa Na mwanangu anasema sawa. Ndio maana nakwambia huyu mtoto wa ahadi kwa sababu unasali kanisani kwa ahadi. Sababu wako watu wanasali hapa lakini bado hawafanani mchungaji. Bado hajawa baba yao bado. Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana tunaweka semina ili kukukuza siku moja uwe kama baba. Siku moja uwe kama mama. Sawa?
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ili alete ukombozi, kwa sababu nimesema kanisa lenyewe ambalo linatangaza Pasaka sasa inahitaji ukombozi. Sasa ukombozi utakujaje? Lazima Mungu apate mtu pale. Lazima Mungu aende kanisa mara fulani, aende pale, alafu ainue mtu pale. Akikosa mtu mle ndani, anatuma mhubiri kutoka nje. Sawa?
Amen.
Watu Mungu, hiyo ndio dhana ya umishionari ilikuwa inafanyika zamani. Mungu alipokosa watu Tanzania, akawatuma wamishionari kutoka wapi? Ulaya, wakaja Tanzania. Sawa? Yesu asifiwe.
Amen.
Alipokosa mtu wa kuja duniani, Mungu akamtuma Yesu kwamba sasa hapa mwanangu, hapa hamna namna. Inabidi ukawe mtu, kwa sababu ili tulete ukombozi inabidi tupate mtu. Sasa hatujapata mtu duniani, tunafanyaje? Sasa inabidi wewe nafsi ya pili uzaliwe kama mtu kule. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana yake Mungu akitafuta mtu duniani akakosa mtu duniani, ana option ya kugarikisha dunia yote. Ndio option ya pekee iliyobaki. Alipoona yani hii kitu hii ni shida tayari. Yaani hapa amebaki Nuhu tu peke yake. Tunafanyaje? Acha tugarikishe dunia yote. Nuhu aanzishe kizazi kipya. Amen.
Amen.
Nimesema jana watu wa Mungu, unahitaji kujua hali halisi ya kanisa. Kanisa liko wapi? Kanisa liko kwenye hali ya mazoea. Kanisa liko kwenye hali ya mapokeo. Tuna semina za Pasaka zinafululiza msimu huu kwa sababu ni mapokeo. Watu wamepokea Pasaka, hawajui hata Pasaka maana yake nini. Sawa?
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yule ambaye anatapeli wenzake madhabahuni ndio Jumapili atakuwa anaweka tangazo kwa sauti kubwa, Yesu yu hai, awe hai ndani yako. Yule anayetapeli wenzake kwenye TV ndiye wa kwanza kuweka tangazo siku ya Jumapili. Sawa? Kanisani Jumapili tutaimba nyimbo za furaha. One Jehovah you are, cheza cheza cheza, yuko hai. Sawa? Ni kweli Yesu yuko hai. Je, kanisa liko hai? Kanisa liko hai bado. Kanisa linahitaji ufufuo. Kanisa linahitaji ukombozi. Ili Mungu alete ukombozi, lazima apate mtu. Na sifa ya mtu mwenyewe, lazima ainuke mtu mwenye wivu wa Bwana ndani yake, ambaye anasema lazima tuinue kizazi ambacho kitamcha Bwana kwa gharama yoyote. Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa gharama yoyote. Nitaonekana mimi ni wa kizamani, haina shida, lakini kiinuke kizazi kinachomcha nani? Bwana. Nitainuka mimi, yani watu watasema sina akili timamu, lakini niinue kizazi. Yani miongoni mwa watu ambao Mungu atasema, Elia, nimejisazia watu 7,000 na mimi niwe mmoja wapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Miongoni mwa masazo. Alafu Mungu ni mzuri, hajawahi kutojisazia watu, hajawahi mpaka siku ya mwisho parapanda ikipigwa, hapo ndo hata baki mtu. Ila kwa sababu parapanda bado liko tumaini, Yesu Kristo anao watu bado, hatuwajui tu, ila Yesu anao watu ambao hawaangalii dunia inasemaje, wanaangalia neno linasemaje. Ambao hawaangalii watu watanionaje, wanaangalia mbingu zitanionaje. Hao watu Mungu anao na hawataisha. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ni sisi tu tutajichanganya, tutasema we wote tuko hivi hivi. Amna, wako watu hawako hivyo. Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema hivi, Musa, nimesikia kilio cha watu wangu, sasa ninakuja nikutume. Najibu nasema hivi, kwa nini Mungu amwendee Musa? Kwa sababu Mungu akikosa mtu hafanyi kitu.
Kuandika kama ni mwandishi mzuri. Mungu akikosa mtu afanye kitu. Mtu pasipo Mungu hawezi kufanya kitu. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mungu pasipo mtu hafanyi kitu. Sio kama hawezi, hafanyi kitu. Mungu akikosa mtu hafanyi kitu. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Ukielewa hii dhana, kuna nafasi ambayo utaenda, ambayo ufahamu wako utageuka, fikra zako zitageuka, mtazamo wako utageuka. Kuna namna ambavyo utaanza kuishi tofauti na zamani kabla hujajua. Bwana Yesu asifiwe. Kabla Mungu hajapata mtu, hafanyi jambo lolote. Kwa angalia, wana wa Israeli wako kwenye msimu wa mateso makali. Wanaonewa sana hawa watu. Wanaishi maisha magumu sana. Lakini Mungu haendi kuwatoa, anatafuta mtu. Ashukuriwe Mungu kwa sababu alitokea mtu anaitwa Yokebedi, akamlea vizuri Musa. Sawa. Alitokea mtu anaitwa mchungaji XYZ, akamlea mtu fulani vizuri. Sawa. Ikija zamu, Mungu anataka kurejesha kanisa la Tanzania na kufundisha. Iko siku ukijifunza vizuri, ukakaa vizuri na Yesu, siku moja Yesu atakutumia.
Amen.
Kwa sababu leo watu wanakudharau. Leo watu wanasema wewe ni nani hata tukusikilize. Ndivyo alivyomwambia Musa. Wakasema wewe nani amekuweka wewe mwamuzi katikati yetu? Nani amekuweka? Yule ambaye walimkataa wakasema hivi, nani amekuweka wewe mwamuzi kati yetu? Ndiye ambaye Mungu anamfuatilia kule Midian. Nenda kanitolee watu wangu utumwani. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Leo ninaweza nikadharauliwa, leo ninaweza nisiheshimike, haeleweki, hatumjui, ana imani ngeni, hajulikani. Baada ya miaka 5 ijayo, yule aliyekuwa ananisema atakuwa amelazwa hospitali, atasema kamwiteni aje aniombee. Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka ije zamu hiyo, kuna kitu hapa katikati kinasimama. Lazima uwe hodari, lazima usikate tamaa, usije ukajichanganya. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Mungu, jana nimesema hapa hivi, hii semina pana uwezekano wa kulijaza ili kanisa lote, lakini Mungu asiseme na mtu hata mmoja.
Moja.
Alafu akaja mtu mmoja aliyekusudiwa na Mungu. Sawa. Mungu akawekeza ndani ya huyo mtu. Baada ya miaka 3 ijayo anahubiri Injili, watu wote wanasema yule ndio Bwana, yule pale ndio Bwana, au wengine wote achaneni nao, yule pale ndio Bwana. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Musa anatokewa na Mungu. Biblia inasema hivi, Mungu akamwambia, nimekutuma, nimekuja, nimesikia kilio cha watu wangu, nenda kawatoe. Sasa Musa, mstari wa 11, Musa anasema hivi, mstari wa 11, amesema mtu wa Mungu, amesema Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Mimi ni nani? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yaani Musa anajaribu kujitazama vile alivyo Musa. Alafu Mungu anasema nimesikia kilio cha watu wangu, nimekuja kuwatoa sasa na kutuma. Musa anajiuliza swali, mimi ni nani? Uwe mai, mimi ni nani? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Vitu vya msingi vya kujibu kwenye maisha yako, mimi ni nani? Usipojibu, kuna watu watakuja kukwambia wewe tunaona ni ombaomba wewe. Si hujajibu. Na siku akikwambia ni ombaomba na unasema kweli. Sawa. Wewe si chochote wala si lolote, utasema kweli. Haujawahi kujijibu wewe ni nani.
Musa naye alikuwa na ile akili, mimi ni nani? Musa bado alikuwa hajajua ya kwamba ili Mungu awatoe Israeli utumwani lazima apate mtu. Ili Mungu alete ukombozi Tanzania lazima apate mtu. Ili Mungu alirejeshe kanisa la Rehobothi lazima apate mtu.
Amen.
Akikosa mtu humu ndani, huwa anaenda nje huko, analeta mtu, anakuja kufanya semina. Sasa yaani Mungu akikosa mtu kanisani, Mungu anaandaa mission, kwa sababu Mungu alikosa mtu ikalazimika azaliwe Musa.
Amen.
Mungu anamvumilia mtu. Tunaweka mkutano wa injili pale nje, anaokoka pale. Mungu anasema huyu hapa ndo atanirudishia kanisa langu. Sawa? Kwa nini? Amekosa mtu aliye kanisani wa kurudisha kanisa. Kwa inabidi tuweke mkutano pale ili Mungu aokoe mtu. Alafu tuanze kumlea. Sawa?
Amen.
Kwa hiyo wengine kila siku nawaambia kanisani, wengine hapa tunasimama kama Yokebedi. Sawa? Tuna kazi ya kulea watu ambao watasimama Tanzania na kusema hii sio sawa, sawa ni hapa. Huyu sio Mungu, Mungu ni huyu hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Katika mchakato huo wa malezi huwa kuna kupoteza watu, kuna kupata watu. Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa baba mchungaji kwenye ile zoezi la kulea, unaogopa kupoteza watu. Sawa? Utalea watu ambao ni Waisraeli lakini wanajijua wao ni Wamisri. Kwa hiyo utakuwa hujafanya kazi yoyote. Yesu asifiwe.
Amen.
Utakuwa nao wengi. Unajua kila mmoja anajisikia fahari. Unashirika ngapi sasa hivi? Ya, bariki Bwana, mwaka wa 3 wa huduma, tuko 350 sasa. Kwa kweli nimeitwa na Bwana. Haleluya. Haleluya tena watu wa Mungu. Tunambariki Bwana, miaka mitatu ijayo tutakuwa 700. Tuko 350. Tutazidisha mara mbili. Haleluya. Haleluya tena. Ni mtumishi wa Mungu yuko wapi? Madhabahu. Sawa. Shauku ya watumishi wa Mungu leo. Watumishi wa Mungu leo hawataki kuwapa watu mizigo. Sawa? Hawataki kuwabebesha watu mizigo. Tusije tukafundisha na hii wakaacha kuja kanisani. Sawa? Tusije tukakaza sana wakaacha kuja kwenye fellowship. Sawa? Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anaangalia moyo. Mtumishi wa Mungu. Mungu anaangalia moyo. Sawa? Wewe mwilini nini chana neno. Wewe fundisha neno. Na mengine achana. Sasa neno ndio tunafundisha. Hii ni dhambi. Taratibu. Sawa? Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hiyo kuna uwezekano hata watu Mungu aliyowakusudia waje warudishe kanisa na wanapotelea mle ndani kwenye mafundisho yasiyo sahihi. Bwana asifiwe. Mtu wa Mungu, hata kama Mungu alikukusudia uje uokoe, uinue misingi ya vizazi vingi, usipopata malezi sahihi utaangusha misingi ya vizazi vingi. Sawa? Sababu shetani ni mzuri wa kutumia vitu tulivyo navyo. Yaani ulicho nacho shetani anakitumia kwake. Badala Mungu kukitumia, shetani anakichukua. Sawa? Ulikuwa mwimbaji, shetani anakuhamishia, unaenda kumwimbia nyimbo kule. Utakuwa uimbe kwa Yesu, unaenda kuimba kule. Sawa? Ulikuwa mchungaji kama mimi, shetani anakupindua tu, unaendelea kuchunga, lakini shida ni nini? Shida ni kwamba sasa hauchungi watu kwenye njia ya Mungu. Unachunga tu watu, ila hauchungi kwenye njia ya nani? Ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ili Mungu afanye jambo duniani lazima apate watu. Ili awatoe watu kwenye utumwa wa dhambi lazima atoke mwinjilisti mmoja akahubiri Injili. Nisaidie kusoma Ezekieli. Nisaidie kusoma Ezekieli sura ya 22 mstari wa 30. Ezekieli 22:30. Ndio.
Kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu.
Asifiwe. Amen. Malizia 31.
Kwa sababu hiyo nimemwaga ghadhabu yangu juu yao, nimewateketeza kwa moto wa hasira yangu.
Nami nimeileta nchi yao wenyewe juu ya vichwa vyao.
Nami nimeleta njia yao wenyewe.
Njia.
Bwana asifiwe. Nami nikatafuta mtu katikati yao. Sawa? Tunapozungumza Pasaka, tunapokuwa tunajifunza habari za Pasaka, anachokifanya Mungu ni nini? Mungu anataka kuleta ukombozi. Amen. Mungu anataka alete ukombozi. Wakati Mungu anataka alete ukombozi, anatafuta mtu katikati ya watu wanaohitaji ukombozi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mungu anataka alete ukombozi Tanzania. Sawa? Anatafuta mtu katikati ya Watanzania. Mungu anataka alete ukombozi kwenye familia yetu. Anatafuta mtu katikati ya familia yetu. Maana anakuja kwetu, anaanza kutafuta mtu. Nimpate nani? Nimpate nani? Nimpate nani? Sawa? Hii familia imeenda nje ya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Hii familia haimchi Mungu. Wakati hii familia haimchi Mungu, Biblia inasemaje? Mungu anataka watu waanze kumcha. Anafanyaje? Inabidi atafute mtu kwenye ile familia. Akikosa mtu, inabidi atafute mtu nje. Nenda pale kwenye ile familia, kawaambia habari zangu. Sawa? Amleti yule mtu ili asimame kwa niaba ya familia yenu. Anamleta yule mtu ili kupitia yule mtu aje ainue mtu kwenye familia yenu. Sawa?
Amen.
Anapoinuka mchungaji, mchungaji hasimami kwa ajili ya familia yetu. Mchungaji anasimama ili anisimamishe mimi, ili niende kusimama kwenye familia yangu.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Nami nikatafuta mtu katikati yao atakaye litengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi nisiharibu, lakini sikuona mtu. Mstari wa 31 anasema, kwa sababu sikuona mtu, nimeileta njia yao wenyewe juu ya vichwa vyao. Maana yake watu wakitenda dhambi sasa, Mungu akikosa mtu, watu wakitenda dhambi, Mungu anaadhibu. Sawa? Watu wakizihalifu sheria za Mungu, Mungu anazuia mvua isinyeshe Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu wako watu wamezihalifu sheria za nani? Za Mungu. Na amekosekana Mtanzania mmoja wa kuisimamia Tanzania. Yesu asifiwe.
Amen.
Baba akitenda dhambi, Mungu anamnyongelea mbali. Sawa? Jamani, bado tuna kitu kizuri, Sodoma na Gomora. Nakumbuka?
Amen.
Wakati Mungu anataka kwenda Sodoma, Ibrahimu alipata nafasi ya kuzungumza na Mungu. Akamuuliza, vipi ukikuta wenye haki 50 itakuwaje? Sasa sitaangamiza. Ukikuta 45 sitaangamiza. Ukikuta 40 sitaangamiza. Ukikuta 30 sitaangamiza. Ibrahimu alikata tamaa. Sawa? Ukikuta 10 sitaangamiza. Akasema, basi Sodoma ni tatizo. Kama nchi yote hamna hata watu 10 wa kusimamia nchi, basi Sodoma ni shida. Mungu wewe nenda. Sawa? Lakini Ibrahimu angekaza kusema, vipi ukikuta mmoja? Sawa? Mungu angesema naangamiza. Ibrahimu angemwambia, lakini umesema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, lakini umesema hivi. Ibrahimu akaishia Mungu. Manake Mungu akipata mtu mmoja ambaye anasimamia kweli Tanzania, Mungu atairehemu Tanzania. Mungu akipata mtu mmoja anayesimama kwenye kanisa la Pentekoste, Mungu atairehemu Pentekoste. Mungu anarudia watu kupitia mtu mmoja. Uamsho wa mwaka 1905 Azusa Street, alikuwa ni mtu mmoja anaitwa William Seymour. Mtu mmoja William Seymour aliposoma kitabu cha Matendo ya Mitume akasoma akasema, mbona siku hizi watu waneni kwa lugha? Yeye mwenyewe alikuwa aneni. Akasema kuna kitu hakijakaa sawa. Kwenye Matendo ya Mitume 2 walinena. Paulo alipoweka mikono juu yao, Matendo 19, wote walinena. Imekuwa kwaje hapa? Biblia inasema hivi, William Seymour akaanza safari ya kumtafuta Mungu.
Tafuta Mungu, akajiunga na binti mmoja. Yule binti kwa mazingira ambayo muasisi wa uamsho hajabatizwa kwa Roho Mtakatifu, yule binti kabatizwa kwa Roho Mtakatifu, kaanza kunena. Unaona mambo yanavyoenda vizuri. Ambaye amebeba bango anene, lazima tunene. Anakuja mwingine ananena hapa. Jamaa akatiwa moyo, kama huyo amenena na mimi nitanena tu, haina shida, na mimi nitanena tu, sawa. Mwaka 1900 kamili, mwaka 1905, miaka mitatu, miaka minne, uamsho ukaja. Uamsho ulipokuja ukasambaa dunia nzima, ndio Pentekoste tuliopokea. Sawa.
Amen.
Mtu mmoja aliposema nahitaji kitu hiki, akakaza kutafuta. Maana yake angalia, angekosekana mtu mmoja tungekuwa tuseme uamsho tulionao leo. Maana yake ili turudishe uamsho tena, lazima mtu mmoja asimame. Lazima mmoja asimame. Ni dada tu mmoja, ni mama tu mmoja, ni baba tu mmoja. Haangalii idadi ya watu. Raha ya Mungu wetu hatazamagi wingi wa watu.
Amen.
Tuongezee Yeremia sura ya 5 mstari wa kwanza ili tuunganishe Ezekiel na Yeremia. Yeremia 5:1. Ili Mungu alete ukombozi, ili Mungu alete Pasaka, anahitaji mtu. Ndio maana anamfuatilia Musa. Musa anasema mimi ni nani hata niende? Mungu, maana yake lugha rahisi, Mungu anamjibu Musa, wewe ni mtu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yeremia 5:1.
Pigeni mbio huku na huku katika njia za Yerusalemu, mkaone sasa na kujua na kutafuta katika viwanja vyake.
Ndio. Yesu asifiwe. Pigeni mbio huko na huko katika njia za Yerusalemu. Yerusalemu sasa ni taifa. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe. Si mnajua Yerusalemu ni taifa, ni makao makuu ya taifa linaitwa Yuda. Sawa sawa. Kwa hiyo Mungu anasema pigeni mbio katika njia za taifa la Yuda, muone kama yuko mtu, muone kama kuna mtu mmoja. Hapa Biblia inasema mtu, yaani huwa nawaambia watu shida ni pale ambapo Mungu anaanza kudai watu hao. Hapo ndo penye shida. Ikiwa ya mmoja naweza nikasimama peke yangu, ikija ya wawili naweza kukushirikisha ukasema ya kwa sasa nimetingwa kidogo, hebu nirudie tena wiki ijayo. Lakini ya mmoja ya kwangu binafsi, naamka asubuhi nasema nitamtafuta Yesu. Tukiwa wawili hapa tumtafute Yesu. Wewe tunajiandaa na mitihani. Tusubiri tumalize mitihani. Tunamaliza mitihani. Bwana wewe wakati wa likizo yani pale ndo nataka angalau nikakusanya afya kidogo. Kusanya afya kidogo. Sawa? Si ni wawili? Bwana asifiwe. Ungekuwa peke yako ushafanya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Pigeni mbio katikati ya njia za Dodoma. Ukisikia katikati ya njia za Dodoma, maana yake njia za Tanzania. Nendeni Tanzania muone kama yuko mtu mmoja anayetafuta kwa haki, ambaye akipata neema kufundisha anafundisha kweli. Nani ambaye akipata neema kukemea dhambi anakemea dhambi? Nani ambaye akipata neema ya kulifundisha neno analifundisha neno? Anasema kama watoto wachanga mliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Nani ambaye anatamani maziwa ya akili yasiyogoshiwa? Watu wengi wa Kristo wengi leo wanatamani tulichanganye changanye neno. Sawa? Simama kufundisha unaweka na mataka rakabosheke. Naona ho rakaba rakabara, naona mtu hapa, naona mtu. Mbwembwe tu, hamna neno wala hamna chochote. Sawa? Hawaoni chochote, ni mipango tu. Wanajipanga tuko, wanakuja wanatuambia naona naona, hakuna chochote wanachokiona bana. Sawa? Na Wakristo wasivyo na maarifa wao kasema sawa. Yaani hata hajasema anaona nini, walishaitikia amen. Mwishoni atasema nakuona wewe ni mchawi. Sasa ndio unanyamaza. Hujaona vizuri. Wewe baba hujaona vizuri au usiseme amen, tuendelee sasa. Sawa? Bwana asifiwe.
Amen.
Nami nikatafuta mtu miongoni mwao, pigeni mbio muone kama kuna mtu. Maana Mungu akitaka kulirejesha kanisa lazima apate mtu.
Hili kanisa jana nimekwambia linahitaji urejesho.